Suratul Mursalat imeteremka Makka. Lililo muhimu kabisa katika yaliyokusanywa na sura hii tukufu ni maneno yaliyohusu kufufuliwa na kiyama na dalili za kuthibitisha kuwa kitatokea na kutishwa kwa walioyakataa hayo na kurudishwa kutishwa huko kwa ole wao mara 10 na kuwatisha kwa unyonge na adhabu itayowapata na kubashiriwa wacha Mungu kwa starehe na neema watazozikuta na mwisho wake masaibu watayapata makafiri wasioiamini Qur'an.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
والمرسلات عرفا،
Na hapa kwa zinazotumwa kwa upole
فالعاصفات عصفا،
na zinazovuma kwa kasi
والناشرات نشرا،
na zikaeneza maeneo yote
فالفارقات فرقا،
na zinazofarikisha zikatawanya
فالملقيات ذكرا،
na zinazopeleka mawaidha
عذرا أو نذرا،
kwa kuudhuru au kuonya.
إنما توعدون لواقع.
Hakika mnayoahidiwa bila shaka yatakuwa.
فإذا النجوم طمست،
Wakati nyota zitakapofutwa
وإذا السماء فرجت،
na mbingu zitakapopasuliwa
وإذا الجبال نسفت،
na milima itakapopeperushwa
وإذا الرسل أقتت،
na mitume watakapowekewa wakati wao.
لأي يوم أجلت؟
Kwa siku gani hiyo wamewekewa muda huo?
ليوم الفصل.
Kwa siku ya kupambanua.
وما أدراك ما يوم الفصل.
Na nini kitakachokujulisha siku ya kupambanua ni nini?
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao, siku hiyo hao wanaokanusha.
ألم نهلك الأولين،
Kwani hatukuwaangamiza waliotangulia,
ثم نتبعهم الآخرين.
kisha tukawafuatilizia waliofuatia?
كذلك نفعل بالمجرمين.
Ndiyo kama hivi tuwatendavyo wakosefu.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
ألم نخلقكم من ماء مهين،
Kwani hatukukuumbeni kwa maji ya kudharauliwa,
فجعلناه في قرار مكين،
kisha tukayaweka mahali pa utulivu madhubuti
إلى قدر معلوم،
mpaka muda maalum?
فقدرنا فنعم القادرون.
Tukakadiria na sisi ni wabora kukadiria.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
ألم نجعل الأرض كفاتا،
Kwani hatukuifanya ardhi yenye kukusanya
أحياء وأمواتا،
walio hai na maiti,
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
na ndani yake tukaweka milima mirefu yenye kudhibiti na tunakunywesheni maji matamu?
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Nendeni kwenye adhabu mliokuwa mkikanusha.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب،
Nendeni kwenye kivuli chenye mapande matatu.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Hakikingi moto wala hakiwaepushi na mwako.
إنها ترمي بشرر كالقصر،
Hakika moto huo unatoa macheche kama majumba,
كأنه جمالة صفر.
kama kwamba ni ngamia wa rangi ya manjano.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
هذا يوم لا ينطقون،
Hii ni siku ambayo hawatatamka kitu
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
wala hawataruhusiwa kutoa udhuru.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao waliokanusha.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Hii ndiyo siku ya kupambanua, tumekukusanyeni nyinyi na waliotangulia.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Ikiwa mnayo hila, nifanyieni hila mimi.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao waliokanusha.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Hakika wacha Mungu watakuwa katika vivuli na chemchem,
وفواكه مما يشتهون.
na matunda wanayoyapenda.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Kuleni na kunyweni kwa furaha kwa yale mliokuwa mkiyatenda.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Hakika ndiyo kama hivyo tunavyowalipa watendao mema.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Kuleni na mjifurahishe kidogo tu, hakika nyinyi ni wakosefu.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Na wakiambiwa inameni, hawainami.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Basi maneno gani baada ya haya watayaamini?